Unachohitaji ni neema ya Mungu. Maana kupitia neema ya Mungu, Mungu ndo ataweza kukuinulia mtu. Kupitia neema ya Mungu, Mungu anaweza kukuinulia vitu ambavyo unataka. Na kama hutajua neema namna inavyofanya kazi, utakuwa ni sawasawa tu. Mwingine akilalamika na utalalamika. Mwingine akisema vitu haviendi na utasema vitu haviendi. Lakini kilichokosekana ni neema. Lakini neema inapoanza kufanya kazi, utaanza kufanya vitu ambavyo unasema mtumishi, kitu kweli nitaweza. Mazingira nilionayo itawezekana. Si wewe tena. Ni neema ya Mungu ambayo itaanza kukuwezesha. Na nimekufundisha vitu vingi sana. Nikwambia katika kitu kimoja wapo ambacho ili neema ianze kufanya kazi, wiki iliyopita nilikwambia ile siku ya Jumanne, nilikwambia lazima ujue nafasi yako ulionayo mbele za Mungu. Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye yeye mwenyewe ajui nafasi yake alionayo kwa Mungu, yeye ni nani. Lazima ifike sehemu ujue kwamba wewe ni nani katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu kama wewe hautajua nafasi yako, Mungu hawezi kufanya kitu. Nilikuonyesha mifano mingi sana. Nikwambia pamoja na yule mwana mpotevu ambao alifika sehemu akatapanya mali zake, lakini alipojua nafasi yake kwamba yeye ni mtoto wa baba yake, baba yake akamvisha pete kidoleni, akamvisha na vazi, akamchinjia na mwana kondoo. Kwa maneno mengine akampa mamlaka. Kwa sababu gani? Alijua nafasi yake. Watumishi wa Mungu ambao mko hapa, mnisikilize kidogo. Kusema peke yake tumeokoka haitoshi. Lakini lazima ifike sehemu ujue wewe katika ufalme wa Mungu ni nani. Kwa sababu anaweza kaja paka usiku akakutisha ukakimbia. Inaweza kaja madeni akakutisha ukazima simu. Vurugu zinaweza kaamka kazini ukasema naandika barua naacha kazi. Lakini unapoanza kujua wewe kwenye ufalme wa Mungu ni nani, Mungu anaanza kuachilia neema. Kwa sababu pilika za maisha haziishi leo. Leo unaweza kusema mtumishi, hapa nimekuvuka, unakutana baada ya miaka 3 tena kuna magumu. Baada ya miaka 4 tena kuna magumu. Vurugu za maisha huwa haziishi. Leo una changamoto ya uchumi, kesho una changamoto ya ndoa, kesho una changamoto ya watoto, kesho una changamoto ya kazi. Changamoto haziishi. Lakini unapoanza kujua nafasi yako katika ufalme wa Mungu ni nani, kuna vitu vinaanza kubadilika na neema inaanza kufanya kazi. Sasa leo nataka nikupe jambo lingine kama la tano, namna ya kuanza kupata neema kwa Mungu. Nini cha kufanya? Unataka neema ya Mungu ianze kufanya kazi kwenye maisha yako. Jambo sijui la tano ambalo mlikuwa mnaandika, sijui la sita. Jifunze kutoa sadaka za kiagano. Sio tunasema mtumishi unatoa sadaka, no. Kuna sadaka zinaitwa sadaka za kiagano. Sadaka ya fungu ya 10 ni sadaka ya kiagano. Sadaka ya malimbuko ni sadaka za kiagano. Sadaka za shukrani ya pekee ni sadaka za kiagano. Ndio maana ni hatari sana. Mtu anamaliza mwezi mzima, anamaliza wiki nzima, anamaliza miezi 6 mizima, anamaliza mwaka mzima, hata siku moja kutoa sadaka yake maalumu haijatokea. Huwezi ku access grace. Sadaka zozote za kiagano ndio zinakutengenezea uwezo wa kutepu neema kutoka kwa Mungu na kuanza kutembea kwenye hiyo neema. Hebu nisomee Wakorintho wa pili, niwaonyeshe maneno watu wa Mungu hapa. Wakorintho wa pili sura ile ya 9, anzia mstari wa 6 pale.
Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili anza sura ile ya 9 mstari wa 6.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6, maneno ya Mungu yanasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba,
Ndiyo. Ndiyo. Apandaye haba atavuna haba.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Ndiyo.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Mstari unafuata pale.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema
Kila neema kwa wingi.
kwa wingi,
Endelea mbele bado pale.
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna
Ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote
siku zote, mpate kuzidi sana
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
katika kila tendo jema.
Anasema apandaye haba atavuna haba. Ina maana the more you give, kwa kadiri unavyomtolea Bwana, kwa kadiri unavyomtolea Bwana, kitu gani kinaongezeka kwenye maisha yako? Biblia inasema neema inaanza kuwa kwa wingi, ili muwe na riziki katika kila kitu siku zote. Sio riziki chache chache. Mara mwezi wa kwanza ulikuwa vizuri, mwezi wa saba umekuwa mambo mabaya, mwezi wa 9 umekuwa vizuri, mwezi wa 11 vitu vime. Hiyo ni sign ya kwanza kuonyesha kwamba upandaji wako, utoaji wako hauko sawa sawa. Zile ups and down, watu wanasema kupanda na kushuka, maisha na kupanda na kushuka. Hiyo ni misemo ya kidunia. Hiyo ni misemo ya kidunia. In biblical, Biblia inasema ni Mungu wa utukufu mpaka utukufu. Mungu hawezi kuwa utukufu wa kule kesho akawa utukufu. Hayupo Mungu wa namna hiyo. Zile ups and down sio biblical. Biblia inasema ni Mungu ambaye anamtoa mtu utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, utukufu mmoja utukufu mwingine. Ndio maana anasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Haiwezekani leo ukawa na milioni 100, kesho tukakukuta una 50,000. Biblia inasema ni Mungu ambaye ana raise mtu utukufu mpaka utukufu, hatua mpaka kwa hatua. Ndio maana hata Ayubu pamoja na kuwa na uchumi mkubwa, aliposhuka, alipoinuka, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 8 mpaka wa 10, inasema utajiri wake wa kwanza, utajiri wake wa pili ulikuwa ni utajiri mkubwa kuliko wa mwanzo. Hakurudi kwenye position yake ile, lakini alirudi zaidi. Ukisoma ile Ayubu 42 inasema Elifazi walipotoa sadaka zao na Ayubu alipofanya maombi yake, Biblia inasema Mungu akampa utajiri Ayubu mara mbili kuliko alikuwa nao mwanzo. Anasema na Mungu ambaye atawapa neema ili mzidi sana katika kila riziki. Hebu soma mstari vizuri ule mwisho mlango pale. Kuna kitu watumishi wa Mungu akielewe pale.
Amina. Mstari ule wa 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote.
Ndio. Kila neema kwa wingi ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Watumishi mnaelewa nyie? Anasema anapopanda mtu kwa ukarimu, anapanda mwezi wa kwanza, anapanda mwezi wa pili, anapanda mwezi wa tatu. Biblia inasema neema inazidi kuongezeka, neema inazidi kuongezeka, neema inazidi kuongezeka. Hiyo neema inafanyaje? Biblia inasema inaachilia riziki ya mwezi wa kwanza, inaachilia riziki ya mwezi wa pili, inaachilia riziki mwezi wa tatu, inaachilia riziki mwezi wa nne, inaachilia riziki mwezi ujao, mwezi ujao, mwaka kwa mwaka, siku kwa siku, wiki kwa wiki, mpaka Kristo atakaporudi, siku zote.
Amina.
Unataka ku access neema ya riziki ya kila siku. Check the level of your giving. Angalia namna utoaji wako. Sema kwa kadiri wanaopanda. Anayepanda haba anavuna haba. Anayepanda kwa ukarimu anavuna kwa ukarimu. Alafu anasema Mungu awajazae neema. Siku moja nilikuwa kwenye television nasikiza ushuhuda wa baba mmoja. Anasema maisha yake yalipoharibika, alikuwa akipata shilingi 5,000 anatoa fungu la 10. Akipata 10,000 anatoa fungu la 10.
Anasema alivyoendelea, Mungu akaanza kumsaidia, Mungu akaanza kumsaidia. Ghafla vitu vikaanza kufunguka. Akapata kazi ya milioni 6. From there maisha yake yakabadilika kabisa. Mtu ambaye kipato chake kwa siku ilikuwa shilingi 5,000. Lakini alipoanza kutoa fungu lake la 10 katika 5,000, anatoa 500, anatuma tena kwa njia ya simu. Ghafla vitu vikabadilika kabisa. Nisikize nikwambie kitu. Sadaka inapopita katika ulimwengu wa kiroho haisimami tu kama sadaka, inaanza kuacha kitu kinachoitwa neema. Ile neema inaanza kuvuta riziki za kila namna. Ndio maana huwezi kufanya mchezo na mtu ambaye anatoa sadaka zake za kiagano mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Si zile sadaka katika ulimwengu wa kiroho kazi yake si ya kawaida. Nasema utaenda katika jina la Yesu. Nasema riziki zako zitakuwa chache, riziki zako zitaongezeka siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi.
Amina.
Hauta experience ugumu ugumu. No.
Amina.
Haitakuwa sehemu yetu. Sema haitakuwa sehemu yangu. Sema haitakuwa sehemu yangu.
Haitakuwa sehemu yangu.
Sema haitakuwa sehemu yangu.
Haitakuwa sehemu yangu.
Sema haitakuwa sehemu yangu katika jina la Yesu.
Haitakuwa sehemu yangu. Katika jina la Yesu.
Lakini mtu yule ambaye anatoa leo na majukumu mengi, ngoja ni sisi blaza, hatutoe sadaka kwa sababu tuna majukumu, hatuna. Tunatoa sadaka kwa sababu kuna access ya ulimwengu wa roho tunaitaka. Hatutoi sadaka kwa sababu hatuna madeni. Hatutoi sadaka kwa sababu hatusomeshe. Hatutoi sadaka kwa sababu tuna chakula nyumbani. No, tunatoa sadaka kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho ile ni weapons. Ni kitu ambacho kinapita katika ulimwengu wa kiroho, kinaanza ku access, kinaanza kutap neema. Kinaanza kutap neema, kinaanza kutap neema, kinaanza kutap neema. Kipindi wengine wanasema hapa tumeshindwa, lakini wewe unasogea. Kipindi wengine wanasema vitu vimekwama, wewe unaenda. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa kiroho kuna access ya neema umeanza kutembea nayo. Hebu nisome Mwanzo pale, watumishi wa Mungu hawajanielewa hawa. Some Mwanzo sura ya 8 pale. Mwanzo sura ya 8 anzia mstari wa 18 pale. Nataka nikuonyeshe magiant kwenye Biblia ambao waliweza kupenetrate kipindi wengine wote wanakufa. Kipindi wengine wote maisha yao yamekwama. Nuhu, Biblia inasema aliweza kupenetrate katika mazingira ambayo taifa zima linaangamia. Sasa anakuonyesha character. Nuhu, hebu soma kitabu cha Mwanzo anzia 8:18 pale.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 18, akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina.
Ndiyo. Ndiyo.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka.
Ndiyo. Ndiyo. Unawezaje kutoa sadaka katika mazingira ambayo taifa zima limeangamia? Nataka nikuonyeshe kwa nini Nuhu alipata neema. Jumanne nilikufundisha kwa nini Nuhu alipata neema. Katika kitu kimojawapo ambacho tunaona kilikuwepo katika moyo wa Nuhu, the man was giver. Yeye alikuwa ni mtu wa utoaji. Hii inaanza kutuonyesha kwamba taifa zima lilipoangamia, Biblia inasema Nuhu alipotoka kwenye safina anakuta mji mzima umeteketea, watu wote wamekufa, mafuvu tu ya watu, wanyama wameteketea, hakuna mazao. Alafu Nuhu anatoka kwenye safina, angalia kitu cha kwanza anachofanya, atafuti mashamba, atafuti kujenga, anajenga madhabahu. Wewe unapopita mahali pagumu, kitu chako cha kwanza unachofanyaga nini? Unachofanya